I'm the brother up there. Nobody can make it. I am the one. I take it all the way. Nobody can teach me anything. No one can tell me nothing. Nikasema hii sauti sinaijua jamani. Yaani unajua nikashtuka nikasema wacha nibebe kichwa yangu juu kidogo.
Anyway,
Hii sauti inakaa. Hmm?
Na sound familiar.
Hey, nikasema wacha nisonge karibu na mlango nisikie. Yaani huyu ni nani? Hmm? Nikasikia akisema, hmm? I don't care. I'm the smartest one. I'm the smartest one. I'm the smartest in the room. You know? And I don't care. And I still love him. I don't care. I don't care what people say. I still love him. I tell it all the way. I change my license. I changed my license and I brought my license back to Seattle because of that man.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Umechoka uko na mimba man.
Mm. Nimechoka, niko na mzigo na nimebeba vitu, nilikuwa nimekuja Seattle kwa niko yani nimetoka home na vitu, samaki, kila kitu nimebeba hapa.
Toka ushago.
Napiga simu, simu inalia ndi ndi.
Ulikuwa una perambulate tu.
Mhm. Simu ikashikika. Raha raha, habari yako? Aki, niko stranded hapa Seattle, si unisaidie Aki, ndio nimekuja tu sahii, sijui vitu nitafanya. Eh? Ati nini imefanyika? Ati mmepigana kwa hospitali? Eh, nani amekufukuza? Ati the legal wife? Na alifika lini? Guy, ati nani alimwambia ati Kiki ndiye alimwambia change vitu? Lakini we pia ulienda kujiandikisha hapo kwa nini na wewe? Sijauliza kwa ubaya, akinisamee, pole. So wamekutoa huwezi enda kumtembelea. Na vile nilimpata akitetemeka na mlikuwa na yeye, lakini mlikuwa mnafanya nini? Hamkuulizwa OC juu mi sikuona vile mlikuwa umekaa mkaa vizuri. Ulikuwa unamfanyia nini? Sijauliza kwa ubaya. Sasa utafanya aje? Uko wapi? Unaweza ni host eh? Kwani imekuwa serious hivyo? Ati mama ya Eric pia ndio huyu amefika? Haya, we toka hapo na si utoke, huyo sio bwana wako. Unataka kufanya nini hapo? So hata wewe huwezi ukanihost ati unitrust, lakini si nimekuambia tu ukweli, sio bwana yako. Sasa kwa nini unataka ukae hapo? Si huyu mtu ako na bibi, ako paka na baby mama. Sasa kwa nini unataka kukaa hapo? Mi naona tu heri utoke tu, uondokee hao watu, hmm? Utani host mi kama utani host, wacha niende tu, ni sawa tu. Mi najua tu kwa nini huwezi kunihost, unaogopa hiyo story ya Maunga. Bye. Akatoka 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 kaenda hivyo. Sasa unajua niko stranded my dear, niko stranded. Nikasema vile niko stranded hivi,
Thank you, Rory.
Wacha tu niende nikabook hoteli. Nikaangalia kibeti yangu naona niko na pesa kidogo, niko na pesa kidogo, niko na pesa kidogo. Sasa sijui nifanyaje. Nikafikiria maybe niingie kwa TikTok nicheze game nipate do. Nikasema "Ai, hata nikicheza game itatosha kweli?" Nikaanza kuwaza, nikaanza kuwaza kidogo. Hebu ngoja kwanza. Hii consuming substances ni mimi ama ni wewe?
Ah, ni mimi nimekuwa nikikunywa wine.
Kona ambia hao watu wenu waache kutuma. Ambia hao watu wenu waache kutuma love emoji, koma. Love emoji ni ya nini, guys? Stop it. It's just wine, it's a warning. It will go away.
Yeah. Itaisha tu nini ni vile nakunywa.
It will go away. Don't worry about it. You don't need to do love emoji.
The only reason inafanya hivyo ni kwa sababu sasa wanataka kuchuja. Wanasemanga wanachuja watu wako under 18. That's the only reason. So it's not a big deal. But you expect
Na siweke sticker. Na siweke sticker.
Oh. Oh yeah, that's the thing I should have done. But haifai kusumbua. Wanachujanga tu watu wako below 18. Ah, D, guy. Si mimba yako itatushow drama.
Kwambia. Nakwambia hii mimba yangu imenipeleka places. It's not gonna happen. I'm the it's not gonna happen. Nobody can make it. I am the one. I take it all the way. Nobody can teach me anything. No one can tell me nothing. Nikasema hii sauti sinaijua jamani. Yaani unajua nikashtuka nikasema wacha nibebe kichwa yangu juu kidogo.
Anyway,
Hii sauti inakaa.
That sound familiar.
Hey, nikasema wacha nisonge karibu na mlango nisikie. Yaani huyu ni nani? Hmm? Nikasikia akisema, I don't care. I'm the smartest one. I'm the smartest one. I'm the smartest in the room. You know? And I don't care. And I still love him. I don't care. I don't care what people say. I still love him. I take it all the way. I change my license. I changed my license and I brought my license back to Seattle because of that man. I don't care if you're the legal wife. I don't care. I care. I'm the smartest one in the room. Push me. Nikasonga karibu, nikapiga hiyo mlango. Nikagonga tena.
Linet.
Alafu nikamuuliza Mama Eric, Mama Eric. Nikaona kama amenyamaza. Nikasema, Mama Eric, ni wewe? Can you imagine? Let me tell you, these people are playing with me. They think I'm a joke. Let me tell you something. Something happened here in Seattle. And I know it. I know it. I was the one that was called. And I'm going to tell you the truth. It's going to come out soon.
Anyway.
But nobody can play me. Not in 2025. Nobody. Nikamwambia, na kwani uko kwa hiyo hoteli hata wewe? Akaniambia, yeah, I came here. I came here way earlier than before. Before anybody else. I was called. So I know the truth. Wacha nikwambie kidogo. Nikasema, na kwa nini drama inanifuata hivi? What should I eat? This whole drama is following me. My head is blowing. Sasa nikasema nitalala aje? Na huyu mama ako hapa kando yangu, the smartest one in the room. Eh? Na kidogo kiwa tumekaa nikaanza kumuuliza na mgonjwa anaendelea aje? Sialo my sister. Before hata nimuulize mgonjwa anaendelea aje, akaniambia Fungua simu yako uangalie. Wacha nikuletee vile kitu niliona kwa mgonjwa. Narudi.
Thank you, Queen. Welcome back. Tuko Butere Girls ndio wana perform jameni.
Thank you.
Guys, tap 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 the screen.
Please gift our student. She's doing a good job
Yeah, exactly.
because of TikTok.
Here Brazil.
Na mkae polepole, mnajua nafanyiwa stitching. Msiniletee hizo vitu zenu. Mimi nafanyiwa stitching na daktari. Daktari ananishonesha. Nyasaye huwa. Hadi ushaifanya kitu mpaka wewe mwenyewe unakaa funny kwa screen. Sorry. Ah, yeah.
Good vibes and inshallah. Mtafute marafiki wote wanawapea update, mnafurahia hata nyinyi.
Ati watafute nini?
Mtafute marafiki wanaweza wapea updates wafurahie.
Wasiwaletee, si ndio?
Ukipotea TikTok unapewa information properly.
Asikuletee.
Sinilete. FYP kama.
FYP ni nani?
Unaona jina FYP comment section.
FYP ni nani? FYP ni nani? FYP ni nani?
Comment section hamuna FYP ni hapo mtu kwa comment section ameandika.
Oh.
Nasoma hizi comment za watu.
Oh, hao watu wa nini? Wa comment section yao. Oh, nini?
Ah, watu wa warning nimeshaona warning. Ni mimi ndo nakunywa.
Yeah, like people always panic about those warnings and it's weird.
It's normal, guys.
We shouldn't.
It's normal. Hiyo ni normal. Hiyo ni kama tu kusema hawezi kubalia watu wako below 18 years kukuja. TikTok, I'm okay with the warning. Take it off. Kaeni na watu wenu.
Umeamua kuongea na TikTok.
Nawaambia waiteke waitoe, mimi niko sawa, sitaki watoto kwa live.
Wasikubo.
Usinibo, wanaweza kaa na watoto wao. Warning inakuanga yangu inakuanga na warning 24/7. Every time nakujanga nakuwa na warning. Umezoea.
Haya, ujue mgonjwa anakuja.
Wewe ni mdo. Ai, mgonjwa anakuja kai.
Guys,
Ndio ni bingu.
guys, guys, unaona hii alama yangu?
Ui.
Unaona hii alama yangu? Unaona hiyo alama?
D, you're in good hands.
Unajua walini drill,
D, you're in good hands. D, you're in good hands. She's a love nurse.
walini drill, walini drill vizuri, wali drill mpaka drill ikatoka na huku nyuma. Walini drill sana. Drill waliingiza huku ikakata hivi ikatoka huku nyuma hiyo drill. Hata sijui manze vile niko alive.
Kwa nini procedure gani ulifanyiwa?
Walini drill for 3 hours.
3 hours.
Unajua sijui kama
Walifungwa brain ama ni hapo tu juu?
hata sijui, siko sure mimi sijui kitu ilifanyika. Mi kitu najua na thank God niko alive. Na thank God niko alive juu nilikaa surgery 3 hours. Hata mtu mwenye angewaambia nimekufa ingekuwa relative wangu.
Hiyo ni 3 hours.
3 hours. Na nikaekewa, unaona hii kitu hivi, usione. Na inakaa nilikuwa pia na clot na pia nilikuwa na tumor pia huko, sijui yani hata vile. Unajua kwanza nilikuwa na clot yani hata sijui ilikuwa kwa how long. Manze.
Hiyo kitu ilipita kwa hiyo surgery ilipita kwa brain.
Unaweza
Wali drill brain yangu, skull. Wali drill hiyo ni kitu refu hivi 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 refu hivi inaingizwa hii yote mpaka huku ndani, unaona? Alafu waka
Unataka mchango? Unataka mchango?
Siko sure lakini najua it's gonna cost me a lot of money. There's a lot of money and I thank God for the friends wamekuwa wakini support. Najua I know I'll need a lot of money but tafanyaje? Unaona? I know those people who wanna show up for me will show up for me. Those who wanna show up for me will show up for me. They'll show up for me. Those who want to show up for me will show up for me. They'll show up. Yeah. Naona hii kichwa yangu hapo hivyo. Manze hii kitu imekuwa serious sana. Unaona? Ukicheki hiyo kitu hivi, unaiona?
Ndo nao.
Unaona hapo, unaweza iguza. Hebu guza uone.
Naona naona suture line hapo hivyo.
Umeona? Nilishona vibaya sana.
Hata imefura.
Imefura, nilidriliwa sana. Ukiangalia.
Na kwani haku explain hii procedure, si wanafaa kukupea consent to sign?
Manze, unajua there's been so much going on in my life. There's so much going on in my life. I can't explain everything.
Ni neurosurgeon alifanya ama tu general surgeon?
Just gynecologist.
Oh, okay.
Ni gyno. Ni gyno ndio alifanya. Na usiniulize, sijui, siko sure juu hata madawa zenye sijui kaa ni madawa gani nilikuwa na nini. Sijui alisema ni nini ilikuwa ananisumbua kichwa, siko sure. Nani walisema ni gani ile? Hiyo dawa ni gani? Nani yako hapa? Nani? We Mama Lydia, hiyo dawa ni gani?
I think mama
Walisema ni dawa gani hiyo? Huu madha by ananisumbua sana na stori za mtoi. Unaona? Huu madha ajui niko msick. Ati anataka nikaone watoi. Ati mtu ana travel all the way anakuja TOC eti anataka nikaone watoi. Mimi vile niko hivi na hii, hebu ona kichwa yangu, ati nikaone watoto. Hebu nione.
Hata uoni mbele.
Nawezaje kwenda kuona watoto hivi? Hata siwezi nikaongea na mtu anataka nikaone watoi.
Hata uoni mbele.
See, that's being unfair. Hata siwezi ona mbele, nitaonaje hata hao watoto?
Unfair.
Hmm? Alafu unaona ucheki mtu mkubwa kama huyu Steve Nice anakuja hapa eti niende nikaona nitawezaje kwenda kuona watu surely? Hmm? Watoto watanionaje vile nakaa hivi? Eh? Ona manze,
Itabidi nikupe contact lenses zangu ndio uweze kuona, man.
Nivae juu
Itabidi umezivaa ndio uone.
juu, hata macho zangu hazifunguki poa.
Maybe ukizivaa utaona, utaenda kuona watoto ama utaona something else.
Enyewe Steve Nice atalikuja hapa kunitoa kwa hosi na mama lao, si unaenda? We enda tu uende utayarishe watoi na kam na kam na kam na kam natoka tu hivi hosi hivi na kam na kam kuona watoi. Enda tu watayarishe vizuri, ukishawatayarisha mimi natoka hapa ni Steve ndio nangojea. Ujue hosi haitaki tukue watu wengi kwa room. Ndio maana nakwambia utoke uende.
Bado kuna COVID, kuna COVID.
Women shouldn't be playing cricket.
Hapa hosi hawataki watu wengi kwa room.
Why have they got a girl playing? So my sister's turned up and broke someone's white.
So kama unaweza toka kwa room alafu ukimbie uende ukatengeneze stori ya watoto itakuwa poa.
I can't get bowled out by a girl. Get back in the
Ni sawa? Ya we enda tu hivi alafu si umesema nakaa mkuwa na watoi wote wawili, si umekam nao? Mi niko sawa.
Dettrex protects you and your family from disease-causing germs.
Pesa nakam alafu tunakam. OC haitaki ukae hapa, so itabidi utoke utoke hivi mapema.
That's why I choose Dettrex. Allow me the freedom to be yourself.
Endorsed by Kenya Progressive Nurse Association. Bidhaa bora.
Lakini nasikia njaa, hebu nipige joy joy kidogo. Niaje unakam? Si uniletee kuku? Ya kuku ndio naweza kula. Niletee kuku mimi. Mi kuku ndio naweza kula sahi. Kuku ndio poa.
Nani huyu tena ananipigia? Ah. Ati mnaniambia Dama amepost nini juu yangu kwa Facebook, kwa TikTok? Ati ameniendea live. Mi niliishi na Dama tukalala naye kwa kiti pamoja sisi wote wawili. Yeah. I guys, I know what I'm saying. It's just that I don't want to talk. If I decide to talk, I'll say a lot. I just don't want to talk. Ati green card. Dama ana green card ni work permit alirenew. Ni work permit alirenew, ana green card. Sinawambia, si mimi niliishi na yeye. Although nikilala naye kwa kiti kuna vile okay, wacha tu nyamaze. Sitaki kuongea vitu mob. Sitaki kuongea vitu mob. Kuna tu siku moja najua alienda kwa room yake, lakini huwa alikuwa anachanga mlango ya room wazi. Sitaki kuongea vitu mob. Eh? Mama Lydia, si uende. You like problems. I've told you. You should listen. This is America. We understand the system. I can't live with you here. You know? Steve Nice is picking me up and then we're gonna organize and come. I don't have a car. What's wrong with you? Why don't you understand? Kila saa watoto watoto. Kwani you're the first person umezaa? Ala. Kwani mimi I am a baby daddy. Mimi ni baby daddy wa watoto watano. Umesikia? I have five children. Nimewazaa. You're not the first person unakuja hapa tunaniambia nini? Ai, hatunakuja kuniambia ati wewe ndio sasa eti inafaa kushughulika na story yako. Ai, hapana. Usiniambie hizo vitu. Nimezaa na watu wengi. Hebu kwanza niangalie hiyo kuku inafika saa ngapi? Ngoja hiyo kuku ikam. So we, okay sawa unaenda? Ndio poa. Wewe najua we uzuri wako unasikianga si kama Luoch. Luoch atakuja hapa na kelele zake na hiyo koti yake ya pink. We nini sawa tu we fika tu we. You are the first person I'm seeing after I've gotten discharged. You are the first person. Yeah, we enda tu uoshe watoi vizuri, watayarishe. Alafu unajua lazima nichukue mapicha zenye naweka kwa TikTok. So uwavalishe poa. Hizo mapicha lazima na video nitarecord ndio niweke hapo hivyo kwa nini? Kwa TikTok. So haya, bye. Ah, manze si eh? Ati huo nasa anasemaje? Ati niache kupiga kelele? Ah, kwani si niko sina kwanza, hata wamenitoa mapema sana. Si mimi nilikuwa nafikiria nitakaa hapa hosi kitu 3 months. Kwani wananidischarge haraka? No, but I don't understand why you are discharging me. Hebu nitie huyo nurse. Nurse, why are you discharging me earlier than usual? With all of these things on my head, you are discharging me today. Why? Huh? Look at me, nurse. Why are you discharging me today? I should not be discharged today. I should be staying in the hospital for long. I got things happen to me. I've gone through a lot. No, you can't. You're not supposed to do that to me. It's unfair. This is a free country. I need supposed to be staying in this hospital.
Kwani amesahau patients right?
Hmm? I have my rights.
Wamesahau. Kuna patients rights. You're not supposed to be discharged if you don't want to.
And when I And when I say I have pain, I have pain. Where am I going to go now? You have to respect that I want to continue staying in the hospital. Hmm? How can you do surgery for someone and release them the same day? It's not fair. Why do you do that? Anyway, I just have to go. There's nothing I can do about it, I guess. So, is there any money? Oh, You mean I am not supposed to pay any money? No. Okay, well we'll talk about that offline. Kwani Steve Nice, nilikuwa nafikiria watu watanipatia bill. Hawa watu hawajanipatia bill yoyote jamani. Na nitaendaje TikTok? Unajua nishaambia wasee wa nini wa TikTok ati hii bill hapa hivi inaweza fika kitu 300K sasa.
Do they give you any pain medication?
Hii paperwork Hmm?
Do they give you any pain medication to go with?
I'm not sure, sijui kuna vitu zingine nimepatiwa hapa, mi sijui ni za nini.
Kuna hydrocodone hapo?
Ati sijui ingine hapa naona ati Goxy, sijui codon, sijui nini. Ati ingine tena nampatiwa hapa sijui ati wanasema ni antibiotic, lakini ile kitu nauliza, mbona hata wajanipatia option hata ya kulipa polepole? Kwani hizi vitu hii matibabu yote nani amelipia?
But nani amelipia?
Ha?
Ama gava imelipia?
Ati wanasema ati sijui kulikuwa na discount sijui ya ati sijui financial aid. Oh, ai. Ni huyu Raha Raha ndiye ameniharibia. Huyu dem ndio alikuja kufill hizi vitu. Hizi vitu ni huyu Raha Raha ndiye alikuwa amezifill. Sasa yeye badala ya hosi nipatie bill nikuwe na deni ya hosi niende nayo TikTok, anakuja kufill hizi vitu za financial sijui nini. Ha? Ni udem, manze udem ndio maana alikuwa ameletea hii shida. Udem ndio alikuja hapa akafill hizi vitu. Hizi stori za sijui sijui nini.
Kwani wameona huna pesa? Ama huwezi jilipia bill?
Sijakataa, najua sina do, lakini why should you take up? It's not her responsibility.
It's not.
Sio yeye. Hebu mazee nipige udem, hapana, hapana, mi sipendi hizi.
Unafaa kupea bill yako.
Like you are interfering with my life. No. Acha nimpigie. Hmm? We Rara, kwani ulimalizaje na watu wa hosi wananiambia nitoke tu hivyo na hakuna hata bill wamenipatia? Eh? You did what? Ah. Do you know what you've done to me? What do you mean? You are sorting out the bill. Who asked you? Kwani unafikiri siwezi jua hizo vitu mimi mwenyewe vile najisort? Nani alikwambia? So ati state imelipa hiyo bili yote, hiyo pesa yote. Na kwani Steve, unachekia hao mamata vile wananimess. Juu mazee wase wamenipatia kila kitu hapa na kila kitu imelipwa mazee, we kumbe wewe ndio umeenda kutengeneza hizi paperwork. Nani alikuambia? Hata kaa nilikaa hosi kama natetemeka kwa hivyo. Hii ni do manze, hii ni do umetoanisha kwa mkono yangu na unajua sahii sina job. Hakuna vile unaweza enda kuchangisha TikTok na Kapunye yuko huko na hakuna evidence. Basi unajua vile huyu mwanza amekuwa akinifuata, umejua vile Kapunye amekuwa akinifuata wewe. Sasa wakikanda itisha utapatia na nini? Wewe ushajikaza kaza hapo tu umeenda. Mimi mamada sijui niwaambie nini nyinyi. Ah, wewe unaharibu vitu zangu wanze. And I've suffered in this country. Ah, wacha niji umo hiyo manze hiyo kuku inakaa saa ngapi? Ah, tuongee baadaye basi. Ah, Kwani mimi nilikutuma? Niko hapa na Steve Nice. Mazee Steve Nice, unaona hao mama? Mwingine sijui ashaka mapa ati nikaone watoto. Mwingine nasikia sijui ameshakuja huko akachange license yake ati anakuja Seattle. Mi by the way, Steve, mi narudi Florida. Wabaki hapa hivi peke yao. Mi sijui nini mbaya nao. Yaani ati wote wanakuja hapa. Mwingine ashaka mapa amejikaza Steve ati ameenda kuchange makaratasi ati sijui ati bili yangu ilipwe. Ni nani alimtuma? Manze mi Steve mi sioni kaa nakaa hapa Seattle. Nitadoa do hii story ya nini ilikuwa poa sana na do yangu. Juu hii kitu ingekuwa na evidence poa na kila kitu na kila alafu huyu Joyce ametokea wapi? Ati nani amempatia hiyo idea? Ni Kiki. Najuanga Kiki ni nyoka. Hiyo naye najua. Ndio maana hata siku hizi mimi siongangi naye. Oh, ni yeye na mblock. Steve, hebu tuishie. Ati unaniuliza story ya nani ya Mama Lydia? Ati mimi niende nione Mama Lydia. So Steve, wacha nikwambie, akikupigia we mwambie bado tuko kwa hosi. Sawa? Umesikia Steve? Akikupigia simu, but sasa tuende tufike kwa nani? So tunaenda wapi? Mazee hata sina place ya kuenda, itabidi turudi tu huko kwa huyu mama mjinga huyu. Tunaenda tu huko kwa huyu Joyce. My life is messed up, man. Wameniharibia mboka. I don't know what to say. Very unfair. Twende basi. Tufike huko tutajisort. Lakini Steve Nice, Steve Nice, unajua nimesikia story ingine hapa na sijaifurahia. Eh? Kwani Menas na Recho wako na kitu? Eh? Unajua mimi niko na Steve, manze mimi hunyamazia vitu mob, acha tu ninyamaze, lakini nangoja tu ile siku mtu ataniambia. Haya, kwani ni shoga? Haya, ati bwana yake ako wapi Spokane? 47 years, ni mzungu. Haya, ya, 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 manze hii China umenyamaza tu nayo. Manze mimi nafungua live sahii. Ati haya, wako married. Na kwani nini wanafanya hizo kwa TikTok? Hii ni nini? Hii ni kucheza watu akili ama ni ujinga gani wanafanya? Ai, unajua nilikuwa nashangaa, lakini kitu ilinishangaza huyu Menas hata postingi picha za huyu nani huyu mjane original legitimate. Achana na Kapunye. Kapunye ni mjane bonoko, huyu ndio legitimate. So huyu legitimate ameshinda my man, my man, my man, lakini ule hata nikashangaa mbona Menas huwa haekangi picha za huyu mwanamke, hmm? Mwanze ai, hata mi tulipendananga na huyo dem, lakini hatukuwahi jiposta. Kisi yetu tulifanya tu chini ya maji. Unajua tu enyewe sitaki kuongelelea hizo vitu. Unajua mi kuna chai zingine siongeleleangi, mi unyamaza. Si tulipendana tu, si tulipendana tu chini ya maji, hatukupendana tu hivyo vile. Hey, nilishangaa, nilijua kuna kitu wrong na hii story. So kwa hivyo Menas ni shoga. Hey, hey. Hata kama wanasema mi ni kinyongi, hey, watu lakini mi si shoga, lakini watu wanapenda kujifanya kwa hii TikTok. Hmm? Wa, alafu na wewe kwani wewe Steve, hebu nikuulize before tufike huko kwa Joy, Kumbe umekuja huku ukitetateta ukipigia watu kelele eti wewe ati ule dem nani Volkswagen ati ndio alikuwa na kutumia nini uchi zake. Eh, kumbe wewe pia mboro yako iko nje. Unajua nilikuwa nashangaa mbona ushtaki huu dem wewe. Juu hapa hivi America by the way, msee akikutumia tu nini kuma yake hivyo na hujamuulizia, hiyo ni kitu unafaa kuwa umemshtaki. Juu hata kwanza anakuharibia mpaka job wewe. Eh? Hai. Kumbe unajua ndio nimesikia, kumbe wewe pia mbora yako iko huko hivyo. Huyu dem anaitwa Winnie. Kumbe ulikuwa unanyonga na yeye. Guy, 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 guy. Sio mi peke yangu ndio kinyongi. Enyewe kichwa inaniuma Steve. Hizo story achaneni tu nazo. Hmm? Hai. Okay. E, mimi ndiyo anasema mimi nilimtolea mboro nikakam. Mimi wasikatai, ni sawa, akitaka kunianika nianike, kwani nini kesho? Mi nimeanikwa na watu wangapi? Hmm? Mimi hata sahii mtu aone mboro yangu hakuna mtu atacomplain, iko tu sawa. Wanawake bado watakuja kwangu. Unafikiria mimi naogopa kuanikwa? Mi siogopi kuanikwa. Nyinyi ndio mnaogopa hapa kuanikwa. Mi siogopi kuanikwa. Mtu anataka kunianika nianike tu. Kwani mi siogopi, nianikwe, kwani ni nini? Hai, lakini nimeshangaa. Kwani ulikuwa na relationship na huyu Winnie pia na wewe Steve? Guy. Ai, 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 nimeshtuka. Lakini wacha tuachie hapo. Kweli mko na mambo. Unajua, kwanza nilikuwa mahali hivyo nikitembea usiku. Unajua vile nilikuwa nimetoka surgery, fahamu yangu ilikuwa inapotea ikirudi, potea ikirudi. Eh, hebu nikuulize Steve, kwani HannaHannahBenta alipatia Samir kaswende? Eh?
Oh.
Kwani kaswende imetoka wapi hapo kwa kaswende imekuwa mingi. Unajua mimi nimeamka nikapata kila mtu ako na kaswende kwa TikTok nikashtuka. Eh? Na kaswende kwani walipata Kisii? Kwani Kisii kuna kaswende mingi hivyo watu wanapata tu hivyo ama ni? Lakini huyu msichana anapenda huyu dem anapenda group sex. Ukumbuki ile time hata ya nani ya Kisii Prince walienda huko kwa group kwa ya nini? Ah, yeye na kwani hawatumiangi condom? Hey, lakini wacha nikwambie Steve, kuna cha ingine watu wa TikTok hawajui. Tumejua, unajua ukaliwahi enda kutongoza HannaHannahBenta. Hey, Steve. Hey, umejua hiyo story? Ai, hujui? Wacha nitakupatia hiyo udaku tukifika huku kwa Joy. Tuko karibu kufika, wacha tu. Eh? We, huyu dem msimuone tu hivyo, bei yake ni kali. Mimi unajua hata hapandangi kwa platform yangu juu mimi najua yeye akiingia tu kwa inbox yako anakuomba pesa. Mm. Huyu amekanga do mbele, utachanga mpaka kichwa ikuume. Akikuona tu hivi live anataka pesa. Huwezi mdate bure. Ule hapana, ule siezani naye. Mm-mm. Hiyo mbio ndio niliona wacha nisonge mbali na yeye, lakini sasa huyu Samira anatoa pesa wapi ya kuchunga hao wanawake? Juu mimi najua Samir ni kama tu mimi, hana hata kazi ya kufanya. Si anaishi bado anapanga nini? Si anapanga masabuni pale hivyo kwa ile supermarket ndogo ndogo zile pale huko Nebraska, watu wanalipwanga dola 7 kwa hour. Eh, haya. Eh.
Unajua mi nimeshtuka, lakini historia yao ni ya nini? Wanaelekea wapi? Lakini udem anaitwa Sabrina naye si ni mrembo? Ngoja nipone, nitaenda kwa inbox yake tena kumsalimia hivyo, nishamfollow. Ama wewe pia Steve umeenda huko, mbona umenuna? Unajua we Steve, tangu nijue umepitana na nani na ule Angel Gabriel na kuogopa sana. Siku hizi nishajua siri zako wewe, siku hizi nimejua siri zako zote. Hakuna kitu utanidanganya. We najua mali umepitia, siwezi pitia. Mimi vile unaniita kinyonge hivi, we si mtu mpoa, unajifanyanga tu hapa we ni mzuri, lakini we unaendanga Kenya kufanya nini? Unaenda Kenya karibu mara tatu kwa mwaka, unaendanga kufanya nini? Wewe mnaendanga kutafuta hao wasichana wadogo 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 wadogo. Mi sipendi wasichana wadogo sana, napenda wamama wazee. Mi hupenda wamama wazee, kwani huoni? Hebu angalia hata nani ako na miaka ngapi huyo Raha Raha, si ako na miaka 50? Hata huyo nani mwenye nilinyonga na yeye huyo mjane legit, si ako na miaka 52? Hii speed ya na nani na Aluoch si ako na miaka 53? Na Dama si ako na 60? Hao watu wote wako tu nini. Mimi range yangu ni kutoka 45, kama ni ndogo ni 45. Mi sina time na wao wengi. We Steve, kwanza wacha nisikie, nimesikia hata mpaka HannaHabenta ulienda na yeye wewe guy. We unaenda sana wewe, lakini sasa hii story utamalizaje? Hey, wacha nikuambie kuna watu sijacheka, wacha nicheke. Unakumbuka vile hey, Steve, hebu nikuchekeshe sasa. Ati Mali Safi alipanga game. Hey, wacha tuende pale tumchote. Tulienda pale tukamchota, tukamwambia we aende tu game tu, aende akakuwe jasiri kwa game. Sasa akasema vile yeye ni yeah, I am a man. I am a man. I will face it. Nitaface kama hey, wacha nikwambie, si Mali Safi amelia wewe. Si Mali Safi ako na inaitwa trauma ya game imempiga, amewika karibu kila night yeye analia vile wasaa wa kumvika. Manze ni kubaya, lakini TikTok mboka imeenda chini, ndio maana niko very upset na kitu Joy amenifanyia. She has denied me a chance to have paperwork that can be verified ndio nipate pesa. Ati sijui grant, sijui grant, soko soko, sijui nini. Ni mbaya na hao wanawake. Hebu sikia, nani anapiga simu? Mama Lydia. We, shika hii simu mwambie Steve, hapana, mwambie bado tuko hospitali. Hospitali bado niko hosi. Shika. Mama Lydia, ni Steve. Imagine bado tuko hospitali. Tukitoka hospitali tutakuambia. We tayarisha tu watoto wavalishe tu vizuri. Tuta pengine kutana mahali vizuri, tutakupik alafu tukupeleke kwa hoteli na watoto. Alafu mpige mapicha vitu kama hizo. Ati shopping Huyu anaulizia shopping. Anaulizia shopping. Ah, we Steve. Shopping gani na mimi sijafanya kazi tangu nikuje huku, wewe nampatia pesa wapi kutoa shopping? Si ndio umeharibu pesa yangu hapa hivi. Shopping gani? Ah, ndio kuna do bwana. Ni nini shopping gani? Ah, Big Daddy, kubali tu mwambie kuna shopping ndio hii story ishe. Ni nini? Haya basi mwambie. Ya pesa ngapi? Maybe $50. Nitaomba Meru Pretty. Okay. Mama Lao. Tukitoka hospitali tutakuchukua tuende shop, mwende shopping. Tutaenda kwa thrift store. Si unajua Big Daddy ndiye ametoka hospitali, lakini amejaribu ile kidogo yako nayo. Tutaenda tu kwa thrift store tuchukulie watoto manguo. Eh, uko tu sawa na hiyo? O, bora aone tu watoto. O, ni baba watoto. O, ni baba wa watoto wako eh? Delu. Delu. Eh? Ah, sijasema kitu. Oh, haya. Haya, tutakukujia, tutakupigia. Wacha kuongea mingi, tutapiga simu. Eh, tunajua ni baba ya watoto. Ati you are the legitimate wife. Haya sawa. Haya tutaongea. Steve, nilikwambia huyu mama kichwa yake si poa. Hebu ona ujue. Huyu mama si alienda kunianika pale hivyo kwa kapunye, ananifuatia nini tena? Hata anakuja hapa eti sasa ati mimi ndio baba wa watoto asiji. Huyu mama ngoja kwanza atanitambua. Ngo hata niona hao watoto wake pia wataniona, na tutakaa tu hapa na hii Seattle na yeye. Kwanza sasa hii nataka kudeal na yeye. Wako hapa wanaingia hivi Seattle, mi natoka narudi Florida. Watanifuata mpaka washangae kwa kila state, wasinichezee mimi. Sitaki ujinga zao wa mama. Ati mtu anakuja hapa hivi anasemesha ananiletea watoto. Kwani mi niko na nini? Niko na matiti ya kupatia watoto? Ala. Ai. Yeah, tushafika. Tushafika hapo hivyo kwa Joy. Eh. Joy ni aje? I don't wanna talk, Big Daddy. I don't wanna talk. Kwani shida iko wapi? No, I don't wanna talk to anybody. I don't wanna talk. I don't want to talk, Big Daddy. I'm going to my room. Hey, Steve Nice. Kumeharibika hapa. Na kwani wewe unaenda aje haraka? Si ungengoja nijue kama anaweza kunifukuza kwa nyumba niende nikuje nilale kwako. He, ulale kwa nani, Big Daddy? Ah, hapana, wewe utajisort tu hapa. Mi nimeshakuleta, wacha mi niende. Acha mi niende, mimi naenda hapa hivi. Ndio tutakutana huko hivyo, utanipigia simu uniambie ukitaka kwenda kuona nani, Mama Lydia. But Steve, you're a man like me. Unaniacha kwa nyumba ya mwanamke hivi eh? Lakini Big Daddy, si ulisema uko na nyumba? Ati well, that house I just couldn't sustain it. I'm not working. I can't sustain it. It's hard. Ati aya, bye. We, Sialo, my friend.
Eh.
Things have happened. Wacha nikatoka Seattle, nika travel down memory lane, nikashuka, nikatoka Seattle. We, natoka Seattle.
Inabidi utoke Seattle.
Nimetoka Seattle.
Kidonda imepotea.
Kidonda imepotea, nimerudi.
We, nikafika Seattle. Nikaona maisha ni ngumu hapo Seattle. Nikasema mi narudi wapi? Narudi kwetu Kenya. Ni kubaya juu hakuna njia yoyote. We, nikalala one night, hata sikulala hiyo usiku mzima. Aluoch alinipigia kelele, hata sikulala the whole time for sikulala. Hiyo kelele nilipigiwa kwa hiyo hoteli na Aluoch usiku kucha, hata sikulala.
Kwani ungechange room ama hoteli ilikuwa imejaa?
Pesa ilikuwa wapi? Pesa ya kuchange nini ilitoka wapi?
Maskini ananga choice.
Hey. Hmm?
Maskini ananga choice.
Maskini ananga choice. Nikakaa tu hapo nakwambia, we, usiku walinipigia kelele, wakakuja wakavurugana na kila mtu, nikasema "Ah, I'm taking the flight back home."
Let's go to Kenya.
And I went to Kenya, ndio hiyo nafika, nikasikia air nani au ma air hostess wakisema, "Welcome to Nairobi. This is the pride of Africa." Hey, nikasema uongo hapana, Mungu wangu, nimefika nyumbani, asante, asante, asante. Sasa nikasema we, vile nimeland hivi, before nipumzike, wacha nipitie kidogo hivi wapi kwa rafiki yangu Kilimani. Ya, kwani unajua rafiki yangu mwenye ako Kilimani ako na a nice apartment, nikasema wacha tu niende nikae huko. Yani ile trauma nilikuwa nayo kutoka US, nilikuwa nataka nimalize huko Kilimani. Nikaingia Kilimani, trauma ilinifuata Kilimani. Rafiki yangu anaishi kwa apartments za 75,000. Sasa wakanikaribisha, mi nikakaribishwa kwa nyumba na kuambia, nikakaa huko nakaribishwa kwa nyumba, nikapikiwa tu vizuri. So unajua nilikuwa nashangaa juu nikienda kwa jikoni ninaona wanawake wengi kwa rafiki yangu kama wawili hivi, na rafiki yangu alikuwa na boyfriend yake. Nikienda kwa jikoni napata rafiki yangu ana kiss na huyu boyfriend yake, aliniambia ni bwanake, lakini nikipiga tu hapa, nikipiga kona, nikapiga kona the same same house, napiga kona hapa kwa corridor, huyu bwana wake ana kiss mwanamke mwingine. Nilishtuka nikasema, ah, ah, ama maybe something is playing with my head. Unajua jet lag, hiyo flight ya jet lag na nini. Sasa wacha nikuambie, nikasema maybe something is wrong with my head. Wacha saa ya ikafika saa ya kukula, wote wako pamoja, nimekaa kwa opposite na hao wamekaa kwa kiti. Huyu akakisi rafiki ya rafiki yangu mbele yake, mbele ya rafiki yangu. Kai, mi unajua nikashtuka. So mimi nikataka kuuliza na nikasema wacha maybe ninyamaze, nisiulize haraka, kwanza ninyamaze kidogo kidogo. Nikaona huyu ameamka, ameshtuka, akaanza kusema, "What are you doing, eh?" Mwingine akaanza kuniambia mimi mwanamke hawezi kunichezea mimi, a woman can't play with me, a woman can't play with me, no way a woman can play with me. I have no respect for women. Tena najua baridi ikanishika, baridi ilinikula, nikatamani sweta kama 10. Akaanza kusema mimi naweza nikakudinya na mama yako.
Guy, baridi ilinishika. Nikasema, why should I help my friend or not? Sasa unajua nikashangaa mpaka huyu anaanza kumwambia eti oh, sijui kama leo nitapewa ama sitapewa. We, nilishtuka. Unajua shock ikanipiga, nikaanza kusema okay, maybe nichukue simu. Na unajua kwa hiyo nyumba ungeshika simu. Nikajaribu kushika simu yangu hivi, nikajaribu kushika simu, naangaliwa na macho mbaya. Huyo mwanaume alikuwa anaangalia mtu na macho mbaya, hata simu ushiki, haupigii mtu yoyote simu. Wacha aanze kusema vile rafiki yangu ako na kaswende mbele yangu, ati ulinipatia kaswende, uko na kaswende, we kwanza ni mwanamke mwingine mzee, sijui nini. Nilishtuka. I couldn't move, I couldn't do anything. Akaanza kumwambia vile mwanamke hawezi kumcontrol, a woman can't control me. Ati akamwambia atampiga teke kwa mkundu. Guy, nilishangaa. Kumbuka bado time hata haijafika, na kufa na jet lag, niko na stress, sijalala. Mimi si RBO, mimi si RPO. Nafikiria mi ni RPO. He went on and on and on and on. And it was horrific. Sikulala vizuri. Hiyo naye iliniingia kwa akili. Hmm? Akamwambia mbele yangu, akicheza atamuua, atammaliza. Yeah, alimwambia mi nitakuua. Mi si homesick, mi si RPO. So anyway, that's just a little of highlight of what happened on TikTok when you were away.
Wow.
Yeah, it's been horrific.
That's crazy.
Yeah, it's been horrific. We've been experiencing violence on this platform. And I mean, in as much as people are talking about it casually, like it's something that is, it's fun, it's not. If people only understood how bad domestic violence is and how domestic violence has taken away the lives of so many women and the way people have suffered from the effects of domestic violence. And to think that there are some people who would make domestic violence their content.
And do it openly.
And behave as if it's just a normal thing. It's like we are normalizing domestic violence and we are minimizing its effect. And what people don't understand is that content like this is so disturbing, not just to even watch, but it's also disturbing because it is triggering. It triggers survivors, it triggers victims, it triggers people who are still struggling with even understanding the situations they are in that are vicious and are abusive and are violent.
Yeah.
And now the worst part about this kind of content is that people have used social media so many times to advocate for justice for victims of domestic violence. And being that we come from a country where domestic violence has been normalized because of our culture, kubakwa culture. So when you do content like this, what you're doing is that you are denying true victims an opportunity to use social media to get help. Because if you have 10 people, 10,000 people watching a live where domestic violence is being normalized, it means they are endorsing and they are okay with that behavior. And so when all that is happening, there are real victims who could have come out on social media to talk about their experiences and the need for them to get out of their situations. People will dismiss them.
Is it the same time that South Africa was actually going online to bring awareness of kids being raped in school, and it was actually a national thing? Actually, not even national, it was a worldwide thing.
Yeah. Is that time when South Africa was doing activism to talk about the art culture in South Africa, while on Kenyan side we were normalizing it.
Normalizing it.
Yeah, that is how sad Kenya is.
Somebody sits down in your house telling you that they're gonna rape your mother.
Yeah, alisema atabaka mamake na akamwambia atambaka na akamwambia atalala na yeye na mama yake mama yake ataona akilala na yeye na yeye pia ataona mamake akidinya mama yake. He said that on a live.
Lakini Kenya tuko tuna ujinga zingine. People actually normalize and accept that and think that is okay.
Wako hapo wana nini? Wanasema ua kanyaga. Wana tap tap and they are sharing the screen, the live. That's Kenyans for you. Mimi ni wa Kenya.
And then when you speak up, mtu anakukashifu, anakuambia you're being rude.
Yeah, ukiongea wanakuambia ati una seek attention. I had actually talked about this. If you go and looked at the videos where I was recorded, there are people writing ati, oh, huyu anapenda kuseek attention, anapenda kupatiana opinion kwa kila kitu. Those are the things they are writing. Yeah. Do you know, I think like the only sober people, there are only like maybe less than 10 people sober in this platform, yeah? Sema.
Yeah, and it's actually the same Kenya that we have an 80-year-old that was actually married off to a 60-year-old. And then we had an 18-year-old was married off to a 78-year-old na akakataa na akauliwa during Ramadan in Wajir. In the same same Kenya. And people think it's okay.
Let me tell you a sad story.
Like you said, not everybody is using their brains properly over here. Ni sawa.
Let me tell you a sad story of what happened like 4 days ago in Kenya,
Unajua watu wako Kenya sahii na wajui hizi vitu zimehappen Kenya.
in Homa Bay. Wacha niwaambie ingine yenye hawajui. There was a man, a 62-year-old man that married a class 8 girl, got this girl pregnant, and then when the girl was in labor pain and needed to give birth, he refused to take her to hospital, and then he decided to pull the child out with his hands. Cielo, a man fucking put his whole fucking hands to pull out a child from a standard 8, a 13-year-old girl. My county.
These are the same people you're actually laughing about Wakiongelelea maujinga hapo kwa malive. They're the same people who will marry your daughters when they're 16-year-old or 12-year-old, and they do the same thing while you're actually laughing at TikTok.
And do you know that is news that is not on TikTok? They don't know these things. They don't know what is happening in the ground. They don't even understand what the effect of what they do on this platform. Let me tell you, me, I get,
Alafu mnaambiwa share, tap tap the screen and share and follow, and then you just do it.
Yeah, wako pale 10,000.
The dummies.
If you ask these people, even those of you who are coming from Homa Bay County, if you ask them, do they know that story? They don't know. We are in the diaspora. We know what is happening in the ground way more than what the people who are in Homa Bay know it. But we are here. He pulled the kid. This girl bled to death.
Of course, they bleed to death. There's nothing that will come out of that.
The kid also died. The kid also died. And listen, it did not end there. When he realized he had killed these people, the both of them, you know what he did?
You run away.
Mm-mm. He did not run away. He buried them. Yeah. He dug a grave and buried the poor girl.
Hey, lakini they would rather do it like kanyaga ua, share, tap tap the screen and follow the person who's violent for you guys on TikTok before they get to 60 years old and do the same to your kids. Anyway, hey, ni mzuri hata siko around. It's
So, one thing that is so funny about this world is that you might be sitting on a live, you are tap tapping and sharing a live where people are actually okay with violence. But the next thing that will happen to you, because violence does not choose, it can happen to anyone.
Yeah.
Anybody can be a victim of violence. The next time it will be you who will be needing help. But because you are laughing on that live, and then ufungue live ukipigwa, ukitaka usaidizi, hakuna mtu atakusaidia.
Do you know how many Kenyans actually have their kids going through what that lady in South Africa stood around, like, no, stood up and chose to go online and let the whole world know about what the kid went through, and they actually keep quiet about it? Do you know how many times people get kids who are basically wataeseiwa wauliwe na mama zao kwa sababu wamekubaliana na huyu mwanaume ati, Oh, we're just in a relationship, there's nothing wrong, or they cannot do that"? They cover up the whole story and let this person do this to their kids na itaenda tu chini ya maji. This lady in South Africa did actually stood out, is a cop. She's a cop, sorry. She could have actually taken action into her own hands. Alipeleka into alireport, they never took action, but she chose to go out and let the whole world know about what happened so that the rest of the kids who are around South Africa can be protected. But we as Kenyans, we just want to encourage it.
Yeah, as Kenyans, you want to judge. If that lady was in Kenya, she would have been bullied properly.
Yeah.
She would have been trolled, she would have been called names, she would have been told anajifanya, she would have been told the way ni attention seeker, hivyo. But there is that culture in Kenya, on Kenyan platform. So that is what has been.
Biashara yako, how sure are you that whoever that person is actually hanging out with is actually over 18 years old? It's only in the US that they can detect and protect these kids. But Kenya, nani anakuja aseme huyu msee ako 17 years old, hayuko 18, ako 16, hayuko 18? But anyway,
You know that motherfucker, after I condemned him, you know what he said? He said that hata mimi nimpelekee watoto wangu aende akawajaribu.
Anafikiria utacheka tu ukimwangalia. Sawa, chane. Wewe kuna kuanga na places people will ride at midnight and you'll never know about it. And it's for such people. Guys, let's stop normalizing some things that are not okay. Let's not be cheerleaders of wrong things in this planet. I know you cannot save the world, but you cannot be part of people cheering people who are doing something wrong. And the sad thing is, it might not happen to you, but it will happen to your grandkid. Anyway, wenye wako wanajua tumejua what happened the whole of this month. It might,
Ndio anaweza fanya kazi bure.
it might seem like a joke, but it's not a joke.
Wewe Mama Koti, koma wewe, una normalize vitu zingine mingi sana wewe. Koma kabisa wewe. Acha kujifanya hapa ati we cannot normalize what Samir is doing while you also get okay with other things that are also vicious and violent. Kwenda kabisa. Acha kujifanya hapo kwa comment section. Another problem with Kenyans is the double standards. Kenyans are very okay with calling out things which make them uncomfortable as individuals, unaelewa? But then they want to people be okay with them making other people uncomfortable. Like ukitusi mtu, uchokoze mtu, wewe unataka watu wakuone huruma, lakini wewe ukitusiwa back itakuwa eti yule mtu amefanya kitu mbaya. I don't know why. Yaani unakuja unachokoza mtu, mtu akikujibu mnaanza kusema huyo mtu ni bully. Mi sielewangi hao watu.
Yeah. If you attack someone and they respond, don't feel bad when they actually hit where the nail hurts the most.
Hmm?
Suck it up and deal with it, because you cannot choose what weapon I use against you. You have to just dance to the tune if you started.
Can you imagine? Ati oh, ati amefanya extreme, ameenda extreme. Lakini wewe ukianza vita huko unafikiria extremities.
Yeah, people will always judge how you react to things, but they will not judge how you were, what triggered the reaction. What caused the reaction is the thing that people will
Yeah. Asialo, itabidi uendeshe ukuje huku nitembelee, mtoto anakutaka.
Mtoto ananitaka. Itabidi nimekuja kuona mtoto. Acha tulale kai. Tuwe.
Yeah, we should sleep. It's 1 a.m. It's 2 a.m.
Tuwe.
Guys, thank you so much. Nani, si unakuja kwa Call Me Flower?
Ni lini?
Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Ni leo? Ah, Shiluna, mambo guy, ona wheels yangu ina shine ya Big Daddy.
Diana, tulimwagiwa ndani.
Guy. Nana block mtu.
Can you take this to the bedroom?
Huyu mtoto hataki story yako Shiluna.
Diana.
Diana. Kwani Shiluna anakuanga na tabia mbaya hivi?
Diana, jibu swali.
Mimi nilifanya IVF.
Hapana Diana, hujaisema hivyo, ulituambia tu uko na ball.
Na si kwani lazima ningewaambia method?
Ukasema umekuwa ukituambia about mother in, nini, ukituambia about the in-laws, ukituambia
Bora mtoto amegrow.
She, bora una
Kwani si IVF inatokanga wapi? Kwani IVF inatoka kwa mawe? Wewe Jisiala siwaambie IVF inatoka kwa sperm ya mwanaume alive real.
Diana, hapana, hapana Diana. We, lakini congratulations. Eh?
Thank you so much. Thank you. I appreciate that.
Hey, Sialo.
Unakuja huku lini?
Sialo, si nimekumiss jamani.
Hapa ndio umekuja umeambiwa.
Sialo ni mbaya sana.
Hey.
Hiyo style yenye Siala ametutreat nayo. Kwanza hata nilikuwa nataka kumpigia.
Ah, nimetoka vacation bado niko relax mode, sijarudi bado.
Ama siri ni kupata mtu ama
What? Mi naona nakwambia, unajua siku hizi ndio wanatulilizia mavideo za nini za vacation.
siri ni eh,
Naziangalia niko zile za sijui ni like hii kitu ama nipite niende.
Bado tunazipost pole pole.
eh.
Nisema sijui ni like.
But At the end of the day walirudi kwa nini? Kwa hiyo mchanga ya white hiyo.
Bado walirudi kwa baridi. Kwanza alirudi kama kuna baridi, nikamchekelea nikasema come on, ndio karibu, welcome. Ingia tena kwa mkomboka ya
Na venye ilikuwa sawa, alafu ikaanza kusnow.
Mm. Let it snow, let it, ni kama Christmas imeshafika huko kwenu.
Kidogo kidogo unajibamba, unaenda kulala, unaamka, unaangalia yenyewe unashangaa kwani ni Luna anaishi anaimba pale let it snow, let it snow, let it snow.
We?
But then there's a lot going on in the US. I'm thinking about leaving TikTok for some time.
Ay, kuna madrama mingi. No, like generally there's a lot of things going on like behind the
Diana, you better not to. You better not leave.
Why?
alafu
Kaka, do you know that guy? Do you know that guy as the IRS is sharing information about us with Nini, with ICE? Yeah, you didn't know? Yeah, they just accepted they will share information about our information with ICE.
Hata sijaangalia nini yote, sijasign document yote bado. Ai, mbona wamezima kamera ya D?
What happened?
D.
Did she drop?
Ai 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 ai, kumention hizo vitu mbili.
Ah, well,
Hizo vitu mbili by the way hatufai kuiongelelea. Inakuwa very sensitive hizo vitu mbili.
really? Sijajua. Hiyo barafu na nini?
Na nini ya ku nini kufile.
Oh, wow.
Hatufai kuiongelelea. Au wanakuanga sensitive. Kwanza hapa TikTok, unajua sasa hii TikTok wanamulikwa.
Okay. Wow, I didn't know that. That's crazy.
Tunafaa kuipea jina ingine ya. Tunafaa kuipea jina ingine.
Au tutaita tu barafu. Tutaita tu barafu.
Itabidi tumeita barafu. Lakini guys, wacha niwaache.
Good night.
Tutaongea.
All right, girl.
Hopefully hiyo nini ya dini ya a few days.
Hey, Sialo, mambo.
Poa sana, how are you?
I'm good. How is everybody up here?
Not bad. Nimekumiss mama. Hey, luxury perfume.
I missed you.
Hi, Renee.
Hey, Chirichari.
Hi.
Akisi umepotea sana.
Aki inaitwa kazi babe. Ni kuwa hata si kazi, like kuwa too busy. Alafu kuwa lazy. Lazy ndo the other thing, hata si busy, lazy. I know di wamesema for how many minutes? Ama ni for how long?
We? Nilikuwa nimeenda kunywa chang'aa.
Ai babe.
Hii TikTok unajua saa hizi ukifungua live ukifungua tu hivi kabla uangalie.
Ah. Aha.
Ah, ah. Vitu zenye zinatendeka huku abomination. The only things you can
Nasikia ulikuwa na neighbors Dubai na hata huku wa welcome. Huko nataka threesome.
Koma.
Hakuwa anapata, hakuwa anataka kumtoa nyege anyway.
Koma. The amount of disrespect huyo mtu ako nayo. Ai, hapana, hata nikakutana naye hapo hivyo kwa barabara. Ah, ah. Hata mkaniona tu nimesimama naye hapo hivyo, kama nyinyi ni mabeshte zangu, mni block, mni block nyinyi wote.
Mimi itabidi nimechukua flight nikuje nikupige kwanza ndio nikublock.
We Sheila, kujia perfume zako ama niziuze?
Ha, sasa ona anasema jina yangu kwa umati wote.
Oh, jirani, kujia perfume ama niziuze?
D, for how long?
Utaongeza perfume ingine juu umetaja jina yangu hapa.
Sawa.
Eh, hebu taja tena uongeze ingine. Saa hizo ni tatu.
We, koma.
Kwani umeamkaje mapema?
Mapema.
D, umekaziwa for how long? Ah, maumbwa wao.
Kwani Dia ameonyesha nyonyo?
Kwa nini? Yani ya Kenya.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.